Mataifa yote yanaenda kulia na kuomboleza. Dhambi ya ushoga na ulawiti na usagaji imemchukiza Mwenyezi Mungu. Sikilizeni enyi Watanzania wakina mama, mnatamani kuwapika watoto mliowazaa, maana dunia yote haitakuwa na chakula. Unaweza ukasema mimi hayanihusu maana sijazaa. Mdogo wako yuko shuleni, alafu leo yuko anafundishwa, wewe uko hapa kwenye bodaboda una meki kidogo ili umsomeshe mdogo wako, halafu leo kule shuleni tayari ameingiliwa na tabia ya ushoga. Wewe unafikiri atasaidia nini? Atakusaidia nini? Sasa maombi ninayotangaza ni yanaduhusu Watanzania wote, hayamhusu Mkristo wala Muislamu. Mwenyezi Mungu sio wa Muislamu wala sio wa Mkristo. Au wewe unasemaje? Mwenyezi Mungu ni wa nani? Wewe unavyofikiri wewe.
You are the living God, oh. There's no one like you. You are the living God, oh. There's no one like you.
Acheni kiburi, acheni uovu enyi wa Tanzania, acheni njia zenu, ushoga na ulawiti umemchukiza Mungu wenu aliyewaumba. Enyi wanadamu mliojikinai, enyi wanadamu wenye kiburi, enyi wanadamu wenye kiburi, mashoga na walawiti na wasagaji, enyi wanawake mliojikinai na kumdharau Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hatawahurumia wala hatawacha salama. Inakuja njaa ya miaka 3, kiburi chenu kinaenda kuharibika, mwili yenu inaenda kuporomoka, itakuwa mifupa mikavu. Sikilizeni, ninapita katikati yenu kama mjumbe wa Bwana. Hamtacheza wala hamtakunywa, hamtaimba. Njaa inakuja ya miaka 3, hamtaimba wala hamtashangilia. Nisikilizeni enyi wanadamu mliojikinai na kumdharau Mwenyezi Mungu, hili soko lenu litawaka moto kama hamtageuka, kama hamtatubu, kama hamtageuka. Sikilizeni, sikilizeni enyi wanadamu, sikilizeni enyi wanadamu, hii njaa ni njaa ya miaka 3. Nisikilizeni enyi wanadamu, sikiliza enyi wanadamu, sikiliza ndugu zangu, hii ni elimu mbaya ya ushoga. Sikilizeni watoto wetu wako shuleni, enyi wazazi wenzangu, ombeni, waombeeni watoto wenu. Naona mnanunua na kuuza, lakini hamjui ya kuwa watoto wenu wameharibika, wamelawitiwa, wamefanywa mashoga mashuleni. Mnaona 2027, 28, 29 hapa takalika katika taifa la Tanzania wala mataifa yote, wala Rais Samia Suluhu Hassan hatakuwa na msaada na wananchi. Nchi yote itakuwa na njaa, tutakuwa na fedha kwenye mabenki, lakini hazitakuwa na kazi. Mashamba yote yatakuwa yamekauka na mito itakuwa imekauka. Lakini wanadamu, kwa sababu mna kiburi na mnajihisi kwamba mna chakula cha kutosha, mnaweza kuona sasa kwamba mimi ninacheza ngoma au ninacheza singeli. Mimi sio mcheza singeli wala sio mcheza ngoma wala sio mfanyakazi wa serikali. Ni ujumbe wa Bwana alionipa kuwatangazia Watanzania, wawe milimani, wawe mabondeni, wawe mjini, wawe vijijini. Haiwezekani, haiwezekani. Bwana wa mabwana, Mungu muumbaji aliyewaumba enyi wanadamu wote, hata wahurumia. Ninawaambia hakika hata wahurumia. 2025, 24, 25, 26, wekeni chakula. 2027, 28, 29, hamwezi kustahimili, hamtastahimili. Miaka 3 inayokuja hamuwezi kustahimili. Hata kama ulikuwa na magara ya chakula hautastahimili, yatabunguliwa tu, yatabunguliwa ili Mwenyezi Mungu apate heshima kwako, ili Mwenyezi Mungu ajipatie heshima kwa wanadamu. Unaweza ukasema Mwenyezi Mungu hawezi kuangamiza watu. Sikiliza, Sodoma na Gomora Ilipigwa kibiriti cha moto, ilipigwa moto kwa sababu ya ushoga. Watu wote waliangamia, wakubwa kwa wadogo, wazee, wajawazito, watoto kama wadogo kama hao walipigwa. Mwenyezi Mungu anapoleta ghadhabu yake hawezi kuangalia wala hawezi kuangalia mjamzito wala nyonyao, maana kizazi hiki ni kizazi kibaya kisichoamini, kizazi kilichojikinai, kizazi kibaya cha nyoka, mliyemwasi Mungu na kumdharau. Mmetenganishwa na madini na madhehebu. Kila mtu anaenda kwenye jengo kana kwamba ni mwaminifu, kana kwamba anamwabudu Mungu. Wachungaji wenu na maaskofu wenu wamewafanya watumwa chini yao ili wamiliki na kuwatawala. Sikilizeni, tokeni kwenye hizo dini zenu mlizojitungia na mafundisho ya theolojia yaliyotungwa na wanadamu. Elimu ya Mungu haipatikani vyuoni. Elimu ya Mungu ni ya Mungu pekee, inatoka juu. Tatu isiyopungua. Nisikilizeni Watanzania wenzangu, wakina mama, msijikinai, tubuni dhambi zenu mkamlilie Mwenyezi Mungu awavushe. Hata mkiomba si kwamba njaa itaondoka, isipokuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atuvushe katika hiyo miaka migumu ya njaa. Yaani Watanzania, unaona jinsi walivyo, unaona hii hali, kwa sababu mazao yapo, kwa sababu viazi vipo, kwa sababu mahindi yapo, mnasema tunacho chakula cha kutosha. Sikilizeni, miaka 3 hamtaweza kustahimili. Tumepewa neema ya miaka 3 ya neema ya kulima na kuvuna. 2024, 25, 26. Limeni jamani, limeni chakula, limeni mvune, mjiwekee chakula ghalani. Tajiri unaenda shambani kununua. Sasa kama mashamba yatakauka, hiki chakula tulichoweka kwenye magodauni, je, hakitaisha? Fedha tutakuwa nazo ndugu zangu, chakula hamna. Ingekuwa ni Tanzania tu tungesema mataifa mengine yatatusapoti kwa chakula. Hii ni dunia. Mwenyezi Mungu anachotaka ni kukomesha kiburi cha watu. Tanzania tunaweza tukasema ushoga na ulawiti ni kwa kiasi. Kuna mataifa makubwa ambayo yao wanaangalia ngono kama vile Simba na Yanga, uwanja wa taifa. Kwa hiyo ndio maana anatangaza dunia nzima inaenda kuingia katika hiyo njaa, kwa sababu ni ya dunia. Hakuna taifa litakalobaki na chakula. Lakini wanadamu kwa sababu wana magodauni yaliyojaa michele na mahindi, wanaona kama ninacheza hapo. Nawaambieni wanadamu watalia. Hii mili mnayoiona itaporomoka hii. Yaani watu watageuka mifupa, anatambaa hapo, watoto wameshakufa. Alafu mtanitafuta wewe, yule mtu aliyekuwa anapitaga kwenye soko tunampataje? Chawa mtukanao Mungu. Wewe, Mwenyezi Mungu ana hasira na wanadamu. Geukeni. Wewe unafikiri kama wewe ni dada yako unatoka na suruali na yeye anatoka na suruali? Kama wewe ni baba, mwanao wa kike anatoka na suruali na wewe na suruali. Wewe unafikiri ndivyo alivyoumba Mungu? Wewe unafikiri hawa aliwaumba wavae suruali? Ni uasi unaoendelea kwenye kizazi hiki, lakini mnaona tu ni sawa. Mwanangu, na wewe ni mzazi unanunua na suruali, mwanangu pendeza. Sikiliza, hiki kizazi Mwenyezi Mungu hatakiacha wala hatakihurumia. Anaenda kupiga dunia yote, anaenda kuangamiza hawa wanadamu waliomwasi na kumdharau. Ushoga na ulawiti na usagaji umemchukiza Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Enyi wanadamu, geukeni, acheni njia zenu mbaya, wala msiangalie habari za dini wala za dhehebu. Mimi ninawatangazia kugeuka, maana njaa inakuja, mifugo yote inaenda kufia mabondeni na milimani. Mwenyezi Mungu anaenda kujilipiza kisasi kwa sababu ya ushoga. Haiwezekani mwanaume aliyeumbwa kwa usamani wa Mwenyezi Mungu ageuzwe kinyume na maumbile.
Mwenyezi Mungu hajawahi kuvumilia tendo la ushoga. Ninyi wanawake mnaowageukia wanawake wenzenu na kuwatamani na kuwalalia kana kwamba wao ni dume, Mwenyezi Mungu anakuja na upanga, anapiga dunia yote. Dunia inaenda kulia na kuomboleza, dunia inaenda kugarikishwa, wala hakuna mawingu juu ya anga. Anga yenu mnayoiona haijatoa manyunyu ya mvua, ndugu zangu. Hii ardhi inaenda kuchemuka mno, hii inaenda kuchemuka kiasi kwamba magari yatakuwa yakiwaka moto mabarabarani. Hii inaenda kuchemuka kiasi kwamba nyumba zitakuwa zinawaka, zitakuwa zikiwaka kwa sababu ya umeme. Sikilizeni wa Tanzania, Mungu anawahurumia na anawapenda. Ametupa miaka 3 ya kulima na kuvuna. Mujiwekee chakula huku tukimwomba Mungu, tukiomba ili atuvushe 2026, 24 na 25 na 26. Mungu ametupa hiyo neema, tulime, tuvune, tujiwekee chakula. Lakini wanadamu mna kiburi na dharau. 2027, 28, 29, hapa takarika dunia hii. Dunia haitakarika mtu kwa sababu walimu wamekula rushwa kila siku 300,000 kwa siku ili wapokee elimu ya ushoga wafundishe watoto mashuleni. Lakini unaona hali iliyoko na watu wenyewe tulioko wazazi tumerelax, yani tunajisikia vizuri kana kwamba ni haki, ni haki. Mwenyezi Mungu anataka nini? Anataka Muislamu, Mkristo yoyote, yani usijiite Mkristo, usijiite Muislamu, umwombe Mungu kwa sala na dua, kwa kumcha yeye na kumtumaini, ili kizazi chetu kipate kuokolewa. Na shetani anadili na hiki kizazi kilichoko leo, yani hiki cha katikati. Mimi na wewe tunaelekea mwisho huko, lakini hiki kizazi kilichoko ndio yuka na dili nacho mashuleni, lakini wanadamu wanaona. Niambie wewe, Mwenyezi Mungu amekuumba kwa uthamani, kwa heshima, kwa utukufu wake, halafu wewe unasema mimi sio mwanaume, mimi nataka niwe mwanamke. Na huo ni ushoga, kwa sababu yani chochote kinachoitwa kuingiliwa nje, yani kinyume na maumbile, ni ushoga. Ni ushoga.
Ndio pasta, tupe neno.
Sasa angalia, Mwenyezi Mungu hajawahi kuvumilia hilo tendo linaloitwa ushoga. Sasa kwa sababu ya hayo yote, Mwenyezi Mungu anatangaza njaa ya miaka 3, sio Tanzania, dunia nzima, kwa sababu mataifa mengine yenyewe kama vile Simba na Yanga unavyowaona uwanja wa taifa kule, sawa, mataifa ya mbali yenyewe yamefika hiyo hatua.
See what
Hiyo njaa inaanza lini?
Muulize swali.
See how you set me free.
Asante sana.
You are the living God.
Mwenyezi Mungu anasema na wale wamchao, wamtafutaye. Mwenyezi Mungu hapa angekuja yule askofu
See how you deliver
mwenye Pajero akaja na kola.
The living
Sikiliza, mimi sio mchungaji, nimeleta ujumbe kwenu alionipa Mwenyezi Mungu. Wachungaji wenu sio wamewadanganya, maaskofu wenu sio wamewafundisha, wachungaji sio wamewafundisha. Sikilizeni sasa, mimi sina shida na mtu, ninapita natangaza ore. Atakayesikia hili neno ndiye Mwenyezi Mungu atakayemwokoa. Kwani wakati wa Nuhu Mwenyezi Mungu aliwaokoa wengi, kwani wakati wa Lutu Mwenyezi Mungu aliwaokoa wengi. Sikiliza, ushoga ni kwamba ushoga ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Wewe zingatia hiyo. Mwenyezi Mungu Sodoma na Gomora alishusha moto akaipiga wanadamu wote, hakuna hata mmoja aliyeokolewa, ila Nuhu, Lutu na watoto wake. Unasema nini wewe? Watu wanaoendelea kupokea misaada kutoka kwa Wamarekani, watoto wenu kesho kutwa mtakuta ni mashoga. Yaani mtakuta tu wanataka kutendewa, kufanyiwa kitendo cha mwanamke. Kwa hiyo acheni, acheni, limeni, vuneni chakula mle hicho. Misaada mnayoiona inayoingia Tanzania imebeba si kubwa, imebeba ushoga ndani yake.
Tanzania mnaweza, wanawake mnaweza kulima na kuvuna na kula chakula chenu mlicholima.
Is there no one like you?
Acheni kukimbilia misaada, maana dunia yote inaenda kugeuka maganjo.
You are the living
Dunia imekusudia mabaya juu ya kizazi hiki.
Is there no one like you?
Vijana wenu watageuzwa mashoga na wanaume wenu watageuzwa mashoga. Mtakuta tu wanahitaji kuhudumiwa na wao, wanahitaji wanaume, na wanaume wa kuwafanyia vitendo watatoka maeneo ya mbali sana, lakini mupo tu. Dunia yote inaenda kubadilika, imebadilika, inaenda kupita katika mabadiliko ya miaka 7, mabadiliko magumu makubwa. Wanawake mtalia na kuomboleza kabisa, maana anayetafutwa haswa ni mwanaume, ni kijana wa kiume, ni mwanaume.
Can't do me like you do.
Kwa hiyo kama mmeyasikia maneno haya, tufuatilie, tupigie simu kwenye hiyo namba ya Airtel ya 0684377322 ili uombe pamoja nasi, utupigie kwenye hiyo namba, tutakupa maelekezo na mengine na mengine utaendelea kuyajua.
No one can do, God. You are the
Lakini kama hutataka, sitakuwa na msaada na wewe baadaye. Kama utasema nina dini yangu mimi, nina dhehebu langu, nina mchungaji wangu, nina askofu wangu, nina padri, nina shehe, basi yatosha. Mimi ninapita kama mjumbe wa Bwana katikati yenu, na hivyo Mungu wa mbinguni awape neema ya kuyasikia haya na kuyatia moyoni. Lakini mjue kuanzia sasa kuwa hasira ya Mungu iko juu ya ulimwengu wote kwa sababu ya ushoga na ulawiti na usagaji ulioko ndani ya taifa na mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hatawahurumia wanadamu kama nilivyokumbuka na nilivyosema, na haya maneno mtayakumbuka wakati njaa iko katikati ya dunia nzima, iko katikati ya miji yenu. Mungu muumba mbingu na nchi amechukia ibada zenu mlizojitungia, amechukia ibada zenu mliotungiwa na maaskofu wenu na wachungaji waliojikinai na kumwasi Mwenyezi Mungu. Mungu amemtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo duniani ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini ninyi mumeutupilia nje ukombozi, mumemtupilia nje ya lango mwana wa Mungu aliye juu. Nuru imekuja ulimwenguni, lakini ulimwengu hamukupenda nuru, mumependa giza. Ndiyo maana giza limetanda juu ya uso wa nchi, ndiyo maana giza limetanda mioyoni mwenu. Hamuna aibu, hamuna hata haya ya uso wala hamuna aibu, munatenda yaliyo machukizo mbele za Mwenyezi Mungu, lakini hata mioyo yenu hamsikii kuhukumiwa. Enyi wanadamu waovu, kizazi cha nyoka, kizazi kibaya cha ukaidi kisichoamini. Oh, sikilizeni, mwaka jana Mungu ametuepusha na mafuriko, ametulinda na mafuriko na matetemeko na vimbunga, lakini mnauza na kununua, hamna hata habari ya kumshukuru Mungu. Hamjui ya kuwa yuko mtu mmoja aliyebeba sanduku la agano ambaye anawaombea Watanzania wote bila kujali kabila, bila kujali dini. Sikilizeni enyi wanadini mliyeshikilia madini na madhehebu, tokeni kwenye majengo, tokeni kwenye majengo mliyowekewa na wachungaji waliojikinai na kumdharau Mwenyezi Mungu, wakipanua matumbo yao ili wawafanye watumwa chini yao. Tokeni kwenye majengo ndugu zangu, tokeni kwenye majengo ndugu zangu, njoni tukamlilie Mwenyezi Mungu, maana dunia inaenda kugharikishwa ndugu zangu. Mifugo yenu itafia mabondeni na milimani, mashamba yenu yanaenda kukauka, wala hayatawapa mazao ndani ya miaka 3. Sikilizeni yenyi wa Tanzania mlioko hapa. Oh, ninawalilia, ninawalilia, ninawalilia.
Maana hivi mlivyo ni kwa sababu mumekula, mumekunywa chai na mumekula chakula cha mchana, mumenenepa kwa sababu mumenawiri kwa sababu kiko chakula, kiko chakula. Lakini njaa inakuja, njaa inakuja, njaa inakuja, njaa inayokuja hamtastahimili, hamutaweza, hamutaweza. Watanzania munaangamia, ndugu zangu, munaangamia. Watoto wetu wanaangamia, mabinti zetu wanaangamia, watoto wetu wa kiume wameangamia, wakina baba munaangamia, wakina mama munaangamia. Wajawazito mutalia na kusaga meno, geukeni, rudini kwa Muumbaji, tubuni dhambi zenu, maana ghadhabu ya Mungu inakuja, inakuja ghadhabu ya Mungu. Mungu aliye juu mbinguni atahurumia. Ndugu zangu wa Tanzania, sikilizeni, ni kisasi cha Mungu aliye juu mbinguni aliyeumba.
Mimi nikishaona meseji kama hizi sasa hivi na
Unapozungumza kwamba nitajiwekea chakula lini, mimi nina maelekezo makubwa ya kutosha zaidi ya hivyo unachofikiria. Kwa hiyo hivi unavyoniona mimi na huyu, si kwamba tayari ni peke yangu au eti nitalima lini. Wewe kwani wewe ni mkulima? Ni mkulima. Kuna mwingine sasa ni tajiri halimi, atatumia fedha kununua kama atayasikia maneno haya. Wewe kama ni mkulima sawa, lakini kuna mfanyabiashara yeye hajuagi mashamba, lakini akiyasikia haya maneno na kuyatia moyoni, atakuja hapa sokoni atanunua mahindi, atanunua mchele, atanunua nini, ataweka. Kwa hiyo mimi unavyoniambia sasa kwamba utalima lini?
Miaka 3 sasa ununue
Sasa hii taarifa inapokujia, sawa, jiandae, anza mkakati.
Is there no one like you?
Mwenyezi Mungu anatuonya kwa kutubu. Jambo la pili, tujiwekee chakula. Yaani huku tukimwomba Mwenyezi Mungu atuvushe hiyo miaka 3, tukitubu na kuungama dhambi zetu, sawa. La pili, tukijiwekea na chakula. Usipoweka, sawa, usipoweka utajikuta upo katika hali mbaya ya kulia na kuomboleza wakati wa njaa na wakati hili neno lilisikia. Mikoa yote 33 inatakiwa niikanyage. Kwa hata mtu mmoja tu anipinge kama baba alivyokuwa ameanza kupinga, mimi siogopi, kwa sababu nina ujumbe wa Mungu alionipa. Kwa hiyo mimi hakuna mwanadamu, yani hata polisi, na polisi inatakiwa niende kwake nimwambie weka chakula baba, njaa inakuja. Kwa sababu rais mpendwa hatakuwa na msaada na mwanadamu, atakuwa na njaa. Taifa letu litakuwa na fedha nyingi mno. Matajiri wangu mtakuwa na fedha huko kwenye akaunti zitakuwepo, lakini huko sokoni kama hamna chakula utazifanyaje hizo hela? Unazifanyaje?
Walituambia vizuri
Kwa hiyo njaa inakuja baada ya miaka 3.
Baada ya hii miaka 3 tulionayo, 2024, 25, 26, ni neema ambayo Mungu ametupa tu kwamba tuweke chakula. Wekeni chakula, weka chakula, waambie, watangazie. Atakayesikia akaweka chakula ataokoka pamoja na mimi, ataokoka pamoja nasi tuliye watangazia. Atakaye kejeli na kusema kwamba huo ni uongo, maana manabii wa uongo ni wengi, sawa, ndio wapo kweli. Basi hiyo hali mbaya.
Sasa kwa mfano
Angalia mfumo uliowekewa. Nisikilize kaka, angalia mfumo mliowekewa na wachungaji wenu kwamba Mungu ni wa Jumapili, tutamwabudu Jumapili ndio tutafunga kazi hapa twende ibadani kuabudu. Sio Jumapili wala sio Jumamosi wala sio Ijumaa. Mwenyezi Mungu anaabudiwa hapa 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 ulipo wewe. Mwenyezi Mungu aliyekupa uhai na pumzi anataka ibada yako leo leo sasa hivi. Kwani unajuaje kuwa utafika hiyo Jumapili uje kunitafuta wewe, na wakati dakika zako zinataka ziishie hapo barabarani? Wewe vipi? Yaani ukikunja barabara tu hivi gari imekuchatua, alafu unasubiria kunifuata Jumapili. Jumapili utanifuata wapi na wakati tayari wewe ni maiti? Mwenyezi Mungu kaka anataka ibada ya kwako hapa hapa. Ibada ya Mwenyezi Mungu haipo kwenye jengo. Ibada ya Mwenyezi Mungu haipatikani kwenye jengo kaka, haipatikani ni msikitini, haipatikani huko waliko wajengea wanadamu wengine ili wawakusanye wawafanye watumwa chini yao.
Ibada ya Mwenyezi Mungu haipatikani kwa nabii wala kwa mtume wala kwa askofu wala kwa mchungaji. Ibada ya Mwenyezi Mungu inapatikana mahali popote wewe ulipo, kwa maana Mwenyezi Mungu anasema hivi, wewe ni jengo lake, wewe ni nyumba ya Mungu. Lakini kwa sababu ya mifumo mliowekewa mnawaita wa mcha Mungu kwa sababu wamejikusanya pamoja. Lakini Mwenyezi Mungu hapa ulipo wewe, kwani alipotangaza kuwa wawili watakuwa wamelala, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa, mtakuwa kanisani, mtakuwa mmejikusanya kanisani. Wewe ukiwa umelala na mkeo, mpo kanisani, mbona Mwenyezi Mungu anatangaza kuwa unaweza ukageuka ukakuta mkeo hayupo kwa kunyakuliwa? Tuachane na kifo sasa, maana kifo kinapokuja unamchungulia mkeo kwenye shimo, lakini huingii, na wakati ulikuwa unampenda. Ibada ya Mwenyezi Mungu iko ndani ya moyo wa mtu, kwa sababu hata mkeo uliyemuoa kwa kishindo na kushangilia na sherehe kubwa, anapokufa unamchungulia, lakini huingii. Kwa nini usiingie? Ibada inayohusiana na ufalme wa mbinguni ni ya wewe na Mungu, wala haihusishi baba wala mjomba wala shangazi wala mkeo wala mtoto. Yaani kila mwanadamu atasimama, askofu wako atasimama mbele na wewe nyuma, wala hata sema kwamba huyu alikuwa muumini wangu. Yesu alipokuja alisema, mlisikia zamani mliambiwa msizini, si ndio? Lakini mimi nawaambia, yoyote amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini moyoni. Amefanyaje? Ametengua kitendo cha kuona. Unaelewa? Sisi tunahukumu kwa nje. Huyu ndugu kwa sababu tumemfumania ndio tumejua kuwa amezini. Lakini huyu ndugu alianza kuzini wakati ameanza kumtamani yule mwanamke. Unaelewa? Yesu akasema, lakini mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Yesu kitu alichodili nacho haswa moyo, moyoni mwako. Ndiyo maana kabla hujanijia, ndiyo maana niliongeza hiki kifungu, hiki kipengele. Yesu walipomletea yule mwanamke wakiwa wamemfumania amezini, yeye hakumhukumu, na walikuwa na mawe mkononi wanataka wampige wamuue. Hakumhukumu. Alichokifanya yeye aliinama chini akaandika, mbona wewe jana ulizini? Mbona wewe jana uliiba? Na huyu mbona wewe ulifanya tukio fulani jana? Mioyo yao ikawahukumu, wakasikia kuhukumiwa. Wakati huo yuko anaandika chini kila dhambi ya mmoja mmoja.
Wewe umesema kwamba Yesu anatazama moyo, ni kweli?
Ndicho anachodili nacho, mawazo na fikira.
Binafsi, mawazo yako na fikra zako.
Yes.
Sasa tunakuuliza, kama mimi moyo wako ufahamu una matendo gani na unafikiria nini, sawa? Hadi itakapotoka matendo yale kwamba nikutambue wewe ni mtu wa namna gani. Je, atakuwa ni matendo yale ambayo yanatoka moyoni mwako au matendo yale ambayo
Asante. Swali unalouliza liko hivi, linaambatana na kile ulichoanzana nacho kwamba tutawatambua kwa matendo yao. Unaelewa? Waliye wa roho huyanena ya roho, yaani waliye wa Mungu huyanena ya Mungu, au waliye wa roho huyajua ya rohoni. Wewe kama mimi ni wa rohoni utanitambua, na mimi kama wewe ni wa rohoni nitakujua, kwa sababu roho wa Mungu yeye haangalii kwa macho haya, yeye ana macho yake roho, ana masikio yake, ana akili zake. Haya macho yanayoona magari, yanayoona nyumba, yanayoona mke, yanayoona pikipiki, haya macho ni ya mwili, lakini roho yeye ana macho yake. Kwa hiyo kutambulikana katika roho kunatokana na roho.
Sasa? Kama tuna macho haya ya kimwili, tutamtambuaje kwamba huyu kweli pengine akawa na sema?
Kama hauko katika roho huwezi kumtambua, kwa sababu ya roho kutambulikana rohoni.
Na ndio maana nimekuuliza maneno hata hapa mimi sina macho ya roho, maneno na macho ya kimwili.
Au akili ya roho
Kwa hiyo kutambua wewe kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu.
ni ngumu, kwa sababu inakuwa ngumu kweli kweli, kama unavyosema, na umejibu vizuri, unanielewa? Yaani umejibu vizuri, Itakuwea ngumu na itakuja hukumu kwako, kwa sababu hukuwa rohoni wakati huo. Mwenye si unaona muko hapa wangapi, sijui saba au zaidi, si ndio? Mmoja tu, si ndio ndiye anayeweza kuelewa. Yani unashangaa mmoja tu, na wakati hata neno la Mungu linapita, tuachane na hii ole ya njaa, hata neno la Mungu kama linahubiriwa hivi hivi, unaweza ukashangaa mmoja tu ameguswa na hilo neno. Kuna roho ya Mungu ndani yake inayomuoperate ili alipokee hilo neno.
Maana kwa sasa kwa mimi
Kwa hiyo wewe, kwako wewe ni ngumu kuelewa na ni ngumu kuyapokea, na baada ya muda sasa utajikuta uko ndani humu.
kuelewa kwa sababu
Hukumu gani? Njaa inapokuja sasa ndio utashituka, unasema hey, kumbe yule mtumishi aliyekuwa anapita halafu sikumuelewa, alikuwa anasema kweli. Maana yake kwa wakati ule niliponena, wewe hukuwa katika roho, na yule roho aliposema hukumuelewa kwa sababu hukuwa katika roho. Maana yake sasa hii inakuja hivi, wale wanawali wa 10 kwenye kitabu cha Mathayo 25 pale, wote walienda harusini wakumsubiri bwana harusi. Walipokuwa wakimsubiri hao watano, inaposema kwamba walikuwa na mafuta mengi, walibeba, walijaza vyombo taa zao, alafu wakabeba na ya pembeni, alafu na hao wengine walijaza tu wakaenda, watano tena walijaza tu wakaenda bila mafuta ya pembeni. Lile neno kwamba kulikuwepo wana wali wa 10, watano uelevu na watano wapumbavu. Lile neno lilikuja kuandikwa baada ya tukio, baada ya tukio ya ile harusi, yani baada ya tukio watano wakaingia, watano wakashindwa. Ndio lilikuja kuandikwa kwamba hawa walikuwa wapumbavu. Upumbavu wao ulikuja kujulikana kwenye lile tukio. Lakini wakati wanaenda wote 10, hakuna hata mpumbavu hata mmoja. Wote walikuwa werevu au wote walikuwa wanatarajia kuingia. Lakini ghafla wale watano waliposhindwa kwa sababu mafuta yao yameisha, wameenda kununua wakakuta mlango umefungwa. Ndio ikaandikwa kwamba walikuwa wapumbavu, lakini wote walikuwa wanatarajia kuingia. Kwa hiyo upumbavu na hekima, sawa, haviwezi kujulikana leo ninapozungumza haya maneno. Upumbavu na hekima tutakuja kuuelewa na kuutambua wakati ule wa njaa imekwisha kuja. Alafu huyu ndugu ni bodaboda mwenzio hakuya.
Yani unabii
Ngoja sasa nimalizie hapo, alafu unijie. Ngoja nimalizie tu, ngoja nimalizie tu, alafu nakupa nafasi, sio kwamba naongea peke yangu.
nikwambie kitu kimoja, unabii.
Huyu ndugu ni bodaboda mwenzako, kama hili neno talitia moyoni, halafu akaweka chakula, si ndio? Wakati huu utamwita mwenye hekima, alafu wakati huo atakwambia wewe ni mpumbavu kweli kweli, kwani wakati ule yule jamaa anapita ulikuwa uyasikii? Aisee, nisamehe Bwana, nipe hata uji wa watoto. Hivyo tu ndivyo upumbavu na hekima vinavyokuja, sawa.